Ya, kwa majina naitwa Nyaulingo Crispin Enoch. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi, niko pale Manispaa Singida.
Sasa
Naratibu dawati la uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa maana ya mikopo ya 10%, lakini pia ndio mratibu wa microfinance, mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
mikopo ile 10%. Tena hapo hapo sasa tujue vipi zoezi linaendaje katika ile mikoa halmashauri 10.
Ni zile halmashauri 10 kati ya halmashauri 195 tulizonazo Tanzania, na kwa sisi Manispaa Singida kwenye zile halmashauri 10 za majaribio ya mwongozo mpya wa ukopeshaji
Mm. Mm. Mm.
hatumo, lakini tunategemea kwamba kwa sababu uhitaji wa wananchi wa mikopo ile ni mkubwa kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, serikali itakuwa makini sana walau kwa lile zoezi la jaribio lifanyike kwa haraka na baadaye waweze kuruhusu hizi halmashauri nyingine pia tuendelee kukopesha.
Mm. Mm.
Lakini utaratibu mzima umeendelea vizuri. Mkurugenzi wetu Bwana Jeshi Lupembe kwa Manispaa Singida ameendelea kutenga 10% ya makusanyo ya mapato ya kila mwezi, na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe ndio huwa naandikia maombi yale.
Mm.
Kwa hiyo ninachozungumza nina uhakika kwa takriban sasa mwaka mzima tangia mikopo iliposimamishwa tarehe 13 mwezi wa 4 2023 mpaka leo hivi ninavyozungumza, tuna takriban mwaka karibia na miezi kama miwili mitatu hivi. Makusanyo hayo yametengwa kila mwezi, lakini kama haitoshi bado vile vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu waliokuwa wamekopeshwa tumeendelea kufuatilia marejesho. Kwa hiyo kiukweli swala la mikopo hii, fedha ipo. Tunachosubiri ni utaratibu tu wa serikali kama walivyositisha, watupatie ule mwongozo mpya kwamba wanataka sasa mikopo hii ikopeshwe kwa utaratibu gani, kwa sababu kama utakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anatoa tamko ilionekana bilioni 88 hazijulikani zilipo.
Mm. Bilioni 88.
Bilioni sio milioni, bilioni Tanzania nzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuliona lile wakaona inawezekana utaratibu ambao unatumika katika kukopesha haujakaa vizuri.
Bilioni 88.
Ndipo wakasitisha, na sasa hivi kuna mwongozo mpya ambao wameuandaa. Tunachosubiri sisi ni tamko tu kwamba sasa mtakopesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa utaratibu huu, lakini fedha ipo.
Sasa wewe ni mtu mzuri sana, itabidi wananchi wengi wanatamani kupata hizi pesa kwa sababu serikali yao inawapenda, ndio maana.
Mtangazaji, labda kwa kuongezea tu, mwenzangu ameshaelezea kwa kina, labda niongezee tu kwenye lile kongamano la vijana.
Mm. Mm.
Kama unavyofahamu vijana ni tunu ya taifa, na kwa ujumla wake sisi Manispaa Singida tuko mstari wa mbele sana kusukuma gurudumu la maendeleo, hasa kutumia nguvu kazi ya vijana. Tunao vijana wengi wa bodaboda, vijana wengi wa bajaji,
Na wabunge wao ndio wanatuma message hapa.
na ndio wanatuma hizo message hapo.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri moja kwa moja hapa wananisikia vizuri, na bahati nzuri baadhi yao kama huyo kiongozi wa bodaboda ananifahamu, nafanya naye kazi kwa karibu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tu niwaalike kwa wingi sana siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi wafike pale viwanja vya Bombardier. Tutakuwa na watoa mada mbalimbali, tutakuwa na watoa mada wanaohusiana na masuala mazima ya uchaguzi, lakini kama haitoshi wapo watu walio wabobezi wa masuala ya mazingira. Vile vile tunao ndugu zetu Helvetas, hawa nao ni wataalamu wa masuala ya uongozi na mazingira. Ni shirika ambalo liko hapa Singida, limekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli za maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Manispaa Singida. Lakini kama haitoshi tutakuwa na burudani mbalimbali. Ndugu mtangazaji, nafikiri kama unavyonifahamu, mimi ni mhamasishaji sana wa mambo ya burudani.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Mimi kwanza ni mwalimu wa muziki, mimi ni mtunzi, mimi ni mwimbaji.
Mm. Mm.
Upo hapo?
Ah, uko vizuri. Umesheheni.
Lakini zaidi sana mimi ni mshereheshaji.
Eh. MC wa kimataifa.
Kwa hiyo na moja kati ya ndoto zangu nikwambie tu wazi, na naomba Manispaa Singida na Tanzania ijue kwamba nafikiria, unajua sisi nao umri unazidi kwenda Mimi nafika mbalimbali kidogo.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo nafikiria nitaacha alama gani kwa wana Manispaa Singida na Tanzania na dunia. Moja kati ya vitu ninavyowaza ni kuandaa kongamano la kuibua vipaji vya utangazaji. Naweza nikasema Radio Presentation and Broadcasting Audition.
Mhm. Sasa.
Na hii naamini kabisa mkurugenzi wangu Jeshi Lupembe ataipa kipaumbele kwa sababu naye ni mtu wa amsha amsha.
Mm.
Lakini kama haitoshi, tunaye mkuu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe ambaye ni mtangazaji by profession.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama haitoshi, nikwambie tu ulikuwa ni kitu ambacho ulikuwa ukifahamu.
Mm.
Dasi wetu Naima Chondo, yeye ni journalist by profession.
Mm. Mm. Ah, see.
Lakini tukija kwa mama yetu
Eh. Ni mtunzi pia, anaimba.
ni mama mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, yeye yani anachana, unajua anapanda jukwani alafu mnaona kwamba kuna vibe.
Eh. Halima Dendego. Mm.
Yani mimi binafsi najiona kabisa yani niko na watu sahihi, nishindwe tu mwenyewe kutumia hizo fursa.
Eh. Eh. Umeona kabisa.
Yani hapa sasa nimeshajipanga, nitaenda mezani kwa mkuu wa mkoa, nitaenda mezani kwa mkuu wa wilaya, nitawafikishia hii ajenda yangu kwa ajili ya kukusanya vijana tuweze kuibua vipaji vingi sana vya vijana.
Mm. Mm. Mm.
Utakubaliana na mimi Singida, hatuna vijana wengi sana ambao wanavuma kwenye tasnia ya burudani, kwa sababu hakuna mtu aliyekuja na hili wazo la kuwakusanya vijana wafanyie hizo audition.
Ya burudani kwa ujumla wake. Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kwamba hawapo, vijana wapo wa kutosha sana.
Mm. Mm.
Tunao vijana wengi, lakini pia tuombe tu mashirika mbalimbali ambao watakuwa tayari.
Sasa. Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, moja kati ya vitu tunavyotaka kuvifanya kupitia vijana wao, tunao uwezo pia wa kufanya matangazo ya kibiashara.
Mm.
Vijana waingie kwenye maduka huko, kwenye mashirika, wafanye matangazo ya kibiashara, watengeneze maisha. Hizi ni plani ambazo mimi binafsi, hizi ni ndoto zangu, na najua Mungu atanisaidia kwa sababu niko na watu wenye amsha amsha.
Sawa kabisa. Mm.
Mkuu wa mkoa yuko vizuri, mkuu wangu wa wilaya Godwin Gondwe yuko vizuri, Naima Chondo.
Mm.